Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano yafanyika Nairobi baada ya watu wanaoishi katika mtaa duni wa Korogocho kubomolewa nyumba na maduka yao. Mvutano waendelea kati ya madereva wa Tanzania na wa Rwanda wanaoendesha magari ya kubeba mizigo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona. Na shirika la afya duniani laonya kwamba maelfu ya watu watafariki barani Afrika endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kupambana na virusi vya korona. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Maandamano yametokea jijini Nairobi, Kenya, mamia ya watu wakijitokeza barabarani baada ya maafisa wa kaunti ya Nairobi kubomoa nyumba na maduka yao katika mtaa wa Korogocho. Maandamano yameanzia katika mtaa wa mabanda wa Korogocho na kuenea hadi barabara inayounganisha mtaa huo na sehemu zingine za jiji la Nairobi. Waandamanaji wamefunga barabara na kuchoma tairi za magari wakati wa maandamano. Polisi wamekabiliana na waandamanaji kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na risasi. Mtu mmoja amejeruhiwa katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Ubomoaji wa nyumba za watu na maduka umefanyika wakati serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza agizo la watu kutotoka nje ya nyumba zao kati ya saa 1 kamili jioni na saa 11 asubuhi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Watetezi wa haki za kibinadamu wamekosoa sana ubomoaji huo.
Walikuja wakatubomolea nyumba, hatuna mahali pa kuenda. Saa hii tena ni soko. Sasa watu waambie sisi tutaenda wapi sisi wa Kenya? Mtoto wangu ako nje. Nimekuja nitafute nipate rent, niende nikomboe nyumba. Kazi imefungwa. Tunataka tuambiwe haki yetu iko wapi?
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba huenda virusi vya korona vikaua kati ya watu 83,000 na 190,000 barani Afrika iwapo maambukizi yake hayatadhibitiwa kwa haraka. Mkuu wa WHO Afrika, Matshidiso Moeti, ameambia waandishi wa habari kwa njia ya video kwamba makadirio hayo yanatokana na utafiti uliofanywa na wataalamu wa afya iwapo hatua hazitachukuliwa kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Nchi kadhaa za Afrika zimeweka masharti kadhaa ya kudhibiti maambukizi ikiwemo kupiga marufuku mikusanyiko ya watu, usafiri na watu kutakiwa kusalia makwao kwa muda maalum. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona ni cha chini barani Afrika ikilinganishwa na sehemu zingine za dunia. Shirika la Afya Duniani limeonya kwamba maambukizi ya virusi hivyo Afrika yanaweza kudumu kwa muda mrefu. Limeonya kwamba nchi ndogo sawa na kubwa kama Algeria, Afrika Kusini na Cameroon huenda zikaathirika kabisa na janga la korona. Utafiti wa WHO umefanyika katika nchi za Afrika 47 ambazo ni wanachama wa WHO na wala sio bara zima. Djibouti, Somalia, Sudan, Misri, Libya, Tunisia na Morocco hazikuhusishwa katika utafiti huo. Mvutano umezuka kati ya madereva wa magari ya kubeba mizigo wa Tanzania na wa Rwanda. Hii ni kutokana na masharti yaliyowekwa na serikali ya Rwanda kwa madereva kutoka nchi zingine kuwapokeza madereva wa Rwanda mizigo waliobeba mpakani ili kuendelea na safari kama hatua mojawapo ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini Rwanda. Masharti hayo ya Rwanda yamechukuliwa baada ya maambukizi kuripotiwa kati ya madereva wa magari ya kubeba mizigo. Sauti ya Amerika imepata picha hizi kutoka kwa baadhi ya madereva zinazoonyesha baadhi yao wakiwataka madereva kutoka Rwanda kushuka kutoka kwa magari yao.
Ni swala la sisi tukifika upande wa Rwanda, madereva wao wachukue magari yetu, sisi tupaki boda, tusimame hapo boda, wenyewe waende na magari yetu. Hili ni jambo la pili ambalo tunapinga. Jambo la tatu na swala la sisi kupelekwa Kigali kuwekwa karantini, ambapo kule kuna watu ambao tayari wameshapimwa, wameonekanika wako wazima, na watu wengine ambao hawajapimwa kuwekwa mule kuchanganywa. Hii pia ni hatari kwa afya zetu. Jambo la nne na la muhimu sana, kutokea kwao kuingia kwetu, wao wanaingia bila kizuizi chochote na kurudi wanaingia bila shida, lakini sisi kuingia upande wa kwao ni shida, na sisi tunaonekanika wagonjwa wa Tanzania, tuna corona, tunapeleka maambukizi. Kama sisi tunapeleka maambukizi, mbona wao wanaingia kwetu na kufanya kazi na kurudi kwao bila shida?
Yaani ni mazingira magumu Mazingira magumu, hawaangalii umeingia muda gani, kwa sababu kwa mfano mimi niliingia pale saa 5 usiku, nimekuja kuamsha saa 8, naambiwa niende karantini, ambayo nilikaa kule siku 3. Baada ya pale mwenye mzigo akawa amenipigia simu, mzigo wako umeshalipiwa, ikabidi niende, lakini kwa chini chini, nipo chini ya ulinzi wa maaskari. Nimeenda kwa mwenye mzigo kushusha mzigo, lakini mpaka mzigo unaisha kushuka, mimi sijaruhusiwa kushuka kwenye gari. Nikitaka kwenda kujisaidia, kufanya chochote, lazima niwe chini ya ulinzi, askari ananisimamia mgongoni. Kwa hiyo hali sio nzuri. Na kuna baadhi ya raia wa kule wanatuambia sisi madereva wa Tanzania tuna corona. Yaani ukipita barabarani unaambiwa kabisa hao wagonjwa wanapita.
Mkuu wa wilaya ya Ngara mpakani mwa Rwanda na Tanzania, Michael Mtenjele, ameambia Sauti ya Amerika kwa njia ya simu kuwa suala hilo linashughulikiwa na mamlaka baada ya jitihada zao na wenzao wa Rwanda kushindikana.
Umoja wa Mataifa umesema takriban watoto 85 wameachiliwa kutoka kwenye jela za Sudan Kusini kama sehemu ya juhudi kupunguza msongamano katika jela wakati wa kipindi hiki cha janga la korona. Kuna watoto wengine 11 wataendelea kubaki kwenye jela hizo kwa sababu ya makosa makubwa wanayotuhumiwa kufanya. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema kwa wale walioachiwa waliungana tena na wazazi na walezi wao. Imesema jela huko Sudan Kusini zimejaa watu na hakuna huduma bora za afya wala mfumo bora wa maji safi, hali ambayo inaweza kueneza zaidi maambukizo ya virusi vya korona. Nchi hiyo haina mfumo wa sheria wa watoto, huku kukiwa na watoto wengi waliofungwa jela pamoja na watu wenye umri mkubwa, mara nyingi wakiwa na makosa madogo. Mamlaka za usalama za India zimewaondoa watu wengine zaidi leo kutoka kwenye vijiji karibu na kiwanda cha kemikali kinachomilikiwa na Korea Kusini ambako gesi ilivuja siku ya Alhamisi iliua watu takriban 11 na kusababisha wengine karibu 1,000 kupata tabu ya kupumua. Kiwanda kinachomilikiwa na LG Chem kimesema kiliomba polisi kuondoa wakazi kwa sababu ya wasiwasi wa kuongezeka joto kwenye kinu cha gesi na kuwepo uwezekano wa kulipuka. Hata hivyo, kampuni hiyo imesema ilikuwa inaweka maji kwenye tanki hilo la gesi na kuchukua hatua nyingine kudhibiti hali ya joto. Treni moja ya India jana usiku imegonga wafanyakazi wahamiaji waliokuwa wamelala katika njia ya reli na kuua watu 16 katika kundi ambao walikuwa njiani kwenda nyumbani kwao, polisi nchini humo imesema. Maelfu ya watu wamekuwa wakitembea kwenda nyumbani kutoka kwenye miji mikubwa ya India baada ya kupoteza ajira zao kwa sababu ya amri ya kutotoka nje kwa ajili ya kudhibiti kuenea zaidi maambukizi ya virusi vya korona tangu mwishoni mwa mwezi Machi. Dereva wa gari moshi alijaribu kusimamisha alipowaona wafanyakazi hao kwenye njia ya reli magharibi mwa mji wa Maharashtra. Wizara ya reli imesema, ikiongeza kuwa imeamuru kufanyike uchunguzi juu ya ajali hiyo. Tetemeko la ardhi karibu na mlima mrefu huko Iran limeua mtu mmoja na kutikisa mji mkuu wa Tehran na kusababisha hali ya taharuki katika mji huo, huku watu wakikimbia kutoka kwenye majengo. Idara ya jiolojia ya Marekani inasema kwamba tetemeko hilo lilikuwa na nguvu ya kipimo cha Richter 4.6 lililotokea karibu na mji wa Damavand, kiasi cha kilomita 55 kutoka Tehran. Australia ina mpango wa kufungua shughuli za uchumi wake kwa awamu tatu ifikapo mwezi Julai, lakini hakuna mipango yoyote kufungua nchi kwa watu wanaosafiri kimataifa katika miezi ya karibuni. Waziri Mkuu Scott Morrison amesema Ijumaa kwamba majimbo yatatengeneza utaratibu wao wenyewe kwa ajili ya kupunguza masharti yaliyowekwa kufuatia janga la COVID-19 na mpango wa awamu ya pili na tatu bado haujakamilika. Majimbo mawili maarufu ya Australia, New South Wales na Victoria, yanaendelea kurekodi wagonjwa wapya kila siku, wakati majimbo mengine na vitongoji yamekwenda siku kadhaa bila kuwa na mtu hata mmoja aliyeambukizwa.
Wakati dunia ikihangaika kutafuta tiba ya virusi vya korona, watu wanaendelea kuchukua tahadhari za kujikinga dhidi ya maambukizi.
Nchini Tanzania, utaratibu wa kujifukiza kama sehemu ya kinga dhidi ya virusi vya korona umeshika kasi licha ya kukosa uthibitisho wa kisayansi, anavyoripoti Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam.
Anaeli Lengeli ni mzee wa miaka 64, mkazi wa jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
Changanya na yale mamiti ambayo nimeanza mwanzo kuonesha au kukata
Hapa akikata baadhi ya mimea kama sehemu ya maandalizi ya kujifukiza kujikinga na COVID-19.
kulingana na mimea zilizoko ambao tunayo hapa nchini kama majani, inawezekana ikatusaidia kabisa. Yani sio kwamba ni kwa kubahatisha, inaweza ikasaidia kabisa.
Anasema aliposikia habari za ugonjwa huu aliingiwa hofu, na baada ya kusikia kuwa baadhi ya njia za asili ikiwemo kujifukiza inaweza kusaidia kujikinga na athari za virusi vya korona, alitafuta ushauri kwa wataalamu wa tiba za asili, kwani akiwa mtoto anakumbuka kuwahi kutumia njia hizo kutibu magonjwa kadhaa.
Alafu niendelee. Hii itachemka kwa dakika 20, ichochee ichemke, alafu unahakikisha umefunika kabisa kama unavyofunika hivi, ili isipitishe hewa yoyote kabisa.
Baada ya kuchemsha majani ya mimea mbalimbali kwa muda wa dakika 20, mzee Anaeli na mkewe wanajifukiza na baadaye anatuambia anajisikiaje.
Kwa kweli imeiva. Baada ya kujifunika sasa, ile kutoa blanketi, nimesikia joto sana mpaka unavyoona jasho imetoka sasa hivi. Yani najisikia hata vizuri, yani najisikia amani kabisa kwamba na mimi nimepata kinga.
Ni utaratibu unaofanyika maeneo mengi hapa Tanzania kwa sasa, lakini mara kadhaa wataalamu wa afya na tiba za asili wamekuwa wakitoa tahadhari hasa ya namna ya kutekeleza shughuli hii.
Alafu kitu cha pili watazame synergistic properties.
Mito Isaac ni mtaalamu wa tiba asilia, anasema kiwango cha joto la mvuke unaotoka kwenye mchemsho wa dawa unapaswa kutozidi nyuzi joto 75 na mtu asijifukize kwa zaidi ya dakika 15.
Ile mimea inafanya kazi gani ndani ya mwili? Je, inaondoa seli za mwili kwenye mfumo wa upumuaji zinaanza kuharibika joto linapopanda kufikia nyuzi 41, 43, samahani 43. Kwa hiyo tunatakiwa yale maji at least yachemke mpaka kufikia nyuzi joto 60 mpaka 75, na yule mtu anayejifukiza aache nafasi kubwa mle ndani kwenye lile shuka lake au kile mfuniko ambao anautumia kwa ajili ya kujifunika, ili hewa iweze kupoa kabla hajaivuta na kuingiza kwenye mapafu yake. Inashauriwa kitaalamu utumie mmea mmoja mpaka miwili pale unapojifukiza, usitumie ziada ya hapo.
Lakini watu wenye magonjwa nyemelezi katika janga hili la korona, mfano kisukari, shinikizo la damu na pumu, ni vyema wakapata ushauri toka kwa wataalamu wa afya kabla ya kujifukiza.
Naomba tutazame kwa mtu mwenye athma mfano, sisi kwenye upande wa tiba asili tunashauri kwamba anaweza akafanya kwa kutumia maji peke yake, lakini asichanganye mimea. Sawa, kwa nini asichanganye mimea? Ile mimea wakati mwingine inaweza ikamsababishia kuleta inflammation kuliko anapoenda kusaidia, inaweza kumsababishia kubana kifua zaidi kama hajachanganya mimea stahiki na kwa kitaalamu.
Wakati huu bado dunia inahangaika kutafuta tiba ya ugonjwa wa COVID-19, wataalamu wa afya wanaendelea kusisitiza kuwa pale mtu anapoona dalili za ugonjwa huu kwenda katika kituo cha afya. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ripoti ya Wizara ya Kazi hapa Marekani imesema kwamba huenda uchumi wa Marekani ulipoteza kiasi cha nafasi za kazi milioni 22 mwezi Aprili. Hesabu hiyo ya ukosefu wa kazi imetajwa kuwa mbaya zaidi tangu kutokea kwa mdororo mbaya zaidi wa uchumi duniani. Ripoti imetolewa wakati janga la korona linaendelea kusababisha athari kubwa kwa uchumi wa Marekani ambao ni mkubwa zaidi duniani. Inasema kwamba kiwango cha watu wanaopoteza ajira Marekani kilifikia asilimia 16 mwezi Aprili, ikiwa ni ya juu zaidi kuliko hesabu ya baada ya vita vya pili vya dunia ya asilimia 10.8 Novemba mwaka 1982. Jumla ya watu milioni 26.5 wametuma maombi kwa serikali kutaka msaada wa kifedha baada ya kupoteza ajira. Wataalamu wa uchumi wanasema kwamba idadi ya watu wanaomba msaada wa kifedha baada ya kukosa ajira hailingani na wale wanaopokea msaada huo. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunarejea baada ya mapumziko mafupi.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Kamati kuu ya kupambana na ufisadi nchini Sudan imesema kwamba itasimamia vipande vikubwa vya ardhi na nyumba za kuishi zinazomilikiwa na jamaa wa aliyekuwa Rais Omar al-Bashir katika mji mkuu wa Khartoum. Kamati hiyo imesema hatua hiyo inachukuliwa baada ya uchunguzi kubaini kwamba mali hizo zilipatikana kutokana na uhusiano wa kifamilia. Imesema kwamba imechukua usimamizi wa mali za wakwe, mpwa, binamu wa Bashir pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi ambaye alikuwa karibu sana na Bashir. Ardhi yenye ukubwa wa mita 92,000 mraba imewekwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha. Kamati hiyo vilevile imevunja bodi ya kampuni ya kusimamia uwanja wa ndege wa Khartoum pamoja na kampuni ya kusimamia viwanja vyote vya ndege Sudan kwa madai ya ufisadi. Kamati hiyo ilipewa mamlaka na mkuu wa sheria kuvunja mifumo iliyoundwa na Bashir baada ya kuondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi Aprili mwaka uliopita. Mwanamke anayemshutumu mgombea wa kiti cha urais kwa chama cha Democratic hapa Marekani Joe Biden kwa kumdhalilisha kingono miaka 27 iliyopita anataka Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Tara Reade anamtaka Biden kujitokeza ili kuwajibishwa. Biden ambaye atamenyana na Rais Trump katika uchaguzi wa Novemba amekana madai dhidi yake. Reade mwenye umri wa miaka 56 alikuwa msaidizi wa Biden akiwa seneta wa jimbo la Delaware kati ya mwaka 1992 na 1993. Anadai kwamba Biden alimbana kwenye ukuta na kumpapasa chini ya shati lake na sketi mwaka 1993. Mkuu wa mawasiliano ya shughuli za kampeni za Biden, Kate Bedingfield, amesema kwamba maelezo ya Reade yana kasoro chungu nzima. Reade ameongezea kwamba madai yanayotolewa dhidi ya Biden ni ya uongo na kwamba ushahidi wote ambao umetolewa unaonyesha kwamba madai yake hayana ukweli wowote. Mashirika makubwa ya ndege yametoa masharti kwa abiria kuvaa barakoa wanaposafiri ili kulinda abiria wengine na wafanyakazi wa ndege dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Abiria hawakai kwenye kiti cha katikati ili kuhakikisha kwamba abiria hawasongeani. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Maria Diallo inasomwa na Patrick Nduwimana.
Abiria wote wanaosafiri na ndege hapa Marekani wanatakiwa kuvaa barakoa au kufunika uso kabla ya kuingia ndani ya shirika kubwa la ndege, ikiwa JetBlue, American, United, Southwest, Frontier na Lufthansa miongoni mwa mashirika mengine. Afisa mtendaji kwenye shirika la Frontier Airlines, Barry Beffo, anasema wanapanga kuchukua hatua zaidi.
We started with enhanced cleaning procedures, as well as the fogging of our aircraft to take the virus on contact.
Tumeanza na utaratibu wa kuboresha usafi na kunyunyizia dawa ambayo inaua virusi wakati wa mawasiliano.
We started adding new health certifications of our passengers almost a month ago.
Tulianza kwa kutoa vyeti vipya vya afya kwa abiria wetu miezi kadhaa iliyopita, na wiki iliyopita tulitangaza kwamba kuanzia Ijumaa hii kila mtu anatakiwa kuvaa barakoa.
And last week we announced, which goes into effect this Friday, that everyone will be required to wear a facial cover.
Ndege nyingi zimekuwa zikisafiri zikiwa na abiria wachache sana tangu mlipuko kutokea, lakini hivi karibuni abiria wamekuwa wakionyesha picha za ndege zilizojaa abiria na wasafiri wasiovaa barakoa au wasioheshimu maagizo ya kutosogeleana. Princess Johnson anaelezea safari yake ya hivi karibuni.
Like it was like a claustrophobic scene. That's how I felt.
Ilikuwa kama tukio la hofu na wasiwasi mkubwa.
Because we didn't have space.
Hivyo ndivyo nilihisi, kwa sababu tulikuwa tumesongamana.
Because we didn't have space.
Kama mtu angetoa chafya, basi sote tungekuwa wagonjwa.
If someone sneezed, we all would have.
Lakini Mike Ritchie yeye ana mtazamo mwingine.
Good flight, not so many people, plane got up fast, plane landed fast.
Ilikuwa safari nzuri tu, abiria walikuwa wachache, wahudumu walihakikisha kila mtu hamsogelei mwingine.
The flight attendants made sure everybody was spaced well, and I'd fly again if I had to.
Nitasafiri tena ikihitajika.
Maafisa wa shirika la Southwest Airlines wanasema wafanyakazi wananyunyuzia dawa ya kielektroniki za kuua virusi wakati wa mawasiliano kwenye kila kona ya ndege. Hatua nyingine ni hizo za kutotoa vitafunio na vinywaji na kuhakikisha abiria hawakai kwa kusogeleana. Lakini mashirika mengine ya ndege yanasema kuvaa barakoa inatosha. Shirika la Frontier linalipisha dola 39 za ziada ili kuacha mwanya kwenye viti vya katikati.
For the last month, we've been blocking every other row.
Mwezi uliopita tulikuwa tukizuia kila safu nyingine.
And some airlines have been blocking some middle seats, but they're not guaranteed.
Mashirika mengi yamekuwa yakizuia viti kadhaa vya katikati, lakini hawahakikishi.
And so that's why we introduced the guaranteed option of the middle seat being.
Kwa hivyo ndio sababu tulianzisha chaguo la uhakika la kuzuia kabisa kiti cha kati.
And so that's why we introduced the guaranteed option of the middle seat being blocked next to you.
Lakini cha msingi ni kwamba hauhitaji hilo ili kuwa salama ndani ya ndege yetu.
But the bottom line is you don't need that to be safe on Frontier.
Bifo ameongeza kuwa shirika lake litapata msaada wa dola milioni 170 kutoka kwa serikali kuu kama afueni kutokana na athari za janga la COVID-19. Msaada huo utalisaidia shirika la Frontier kuziba pengo la nusu ya malipo ya mishahara hadi mwezi Septemba. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mfalme wa Lesotho Letsie watatu amesaini sheria inayomzuia Waziri Mkuu Thomas Thabane kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi iwapo bunge hilo litapitisha kura ya kutokuwa na imani naye. Waziri Mkuu wa Lesotho Hai Phoofolo amethibitisha kwamba Mfalme Letsie amesaini mswada wa marekebisho kwenye katiba na sasa ni sheria inayosubiri kuchapishwa. Thabane mwenye umri wa miaka 80 anakabiliwa na shinikizo la kutaka ajiuzulu kuhusiana na kesi ambayo yeye na mke wake wa sasa wanashukiwa kuhusika katika kumuua mke wake wa zamani. Thabane na mke wake wa sasa wanakana mashtaka hayo. Sheria iliyosainiwa na mfalme inamaanisha kwamba iwapo bunge litapiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu Thomas Thabane, atalazimika kuondoka madarakani. Thabane alikuwa amesema kwamba ataondoka madarakani mwishoni mwa mwezi Julai, lakini wapinzani wake wanamtaka aondoke haraka iwezekanavyo. Katika taarifa aliyotoa Alhamisi, Thabane alisisitiza kwamba hataondoka madarakani kwa sababu ya umri wake, akisema kwamba hana nguvu za kutosha kuendelea kuongoza. Awali, Thabane alidai kwamba nafasi yake ya waziri mkuu inastahili kumpa kinga dhidi ya kufunguliwa mashtaka. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na Rais wa Marekani Donald Trump wamekubaliana kushirikiana kwa karibu katika kutafuta chanjo na tiba ya virusi vya korona. Viongozi hao vilevile wamekubaliana kushirikiana katika kuimarisha uchumi wa nchi zao. Trump na Abe wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu wakati wanaweka mikakati ya kufungua tena shughuli za kiuchumi baada ya kulegeza masharti yaliyokuwa yamewekwa awali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Katibu wa baraza la mawaziri wa Japan Yoshihide Suga amesema kwamba mazungumzo hayo yalipendekezwa na kupangwa na Shinzo Abe. Wizara ya afya ya Japan imeidhinisha dawa ya Remdesivir kwa matibabu ya virusi vya korona. Hali ya dharura inaendelea kutekelezwa Japan baada ya kuongezewa muda zaidi wiki hii na itaendelea kutekelezwa hadi mwezi Mei. Watu milioni 1.2 wameambukizwa virusi vya korona Marekani na 75,000 kufariki. Japan imeripoti maambukizi ya watu 15,500 na vifo 580.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Uingereza ambapo mlinzi wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Uingereza Kyle Walker anasema anaona kama vile ananyanyaswa baada ya kuripotiwa kuwa amevunja kanuni iliyowekwa ya kutotoka majumbani kwa mara nyingine tena. Walker mwenye umri wa miaka 29 amethibitisha kwamba alikwenda kumtembelea dada yake siku ya Jumatano kumpatia zawadi yake ya siku ya kuzaliwa na kumpongeza. Alikubali kwamba aliwatembelea wazazi wake kwenda kuchukua chakula kilichopikwa huko. Mpaka sasa klabu yake ya City haijachukua hatua zozote za kinidhamu dhidi ya mlinzi huyo. Klabu hiyo ya ligi ya Uingereza EPL inaona safari za mlinzi huyo zina mantiki kwa kuwa ni za kifamilia, licha ya kwamba tayari imeshachukua hatua za kinidhamu kwa kuvunja kanuni kama hiyo mapema mwezi Aprili. Walker anaripotiwa kwamba aliandaa sherehe iliyowashirikisha makahaba wawili, jambo ambalo limemfanya mlinzi huyo wa City kuonekana kama mtu mashuhuri asiyewajibika kwa jamii yake licha ya yeye kuwa ni kioo cha jamii. Walker aliomba radhi na kusihi jamii kutulia majumbani mwao katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Mchezaji wa timu ya Tottenham Hotspur ya Uingereza kutoka Korea Kusini, Son Heung-min amemaliza kozi yake ya awali ya jeshi iliyokuwa ikifanyika Jeju, Korea Kusini leo hii. Wanaume wote wenye umri wa miaka 18 na wenye afya njema nchini Korea Kusini lazima wahudumu kwa miaka 2 katika jeshi, lakini wanamichezo ambao wameshinda medali ya dhahabu katika michezo ya Asia ama medali yoyote katika Olympic hupata msamaha wa kuhudumu kwa lazima katika jeshi. Baada ya kumaliza kozi yake, Son ambaye aliongoza timu yake kushinda medali ya dhahabu katika michezo ya Asia mwaka 2018 ya soka, lazima atatakiwa kuhudumu kwa jamii yake kwa saa 544 katika kipindi cha miezi 34. Katika kipindi cha mafunzo yake, Sun alipata zawadi ya juu kabisa ambayo hupewa watu waliofanya vizuri zaidi katika wanafunzi walioandikishwa ambao walikuwa ni 157 kwa mujibu wa jeshi la Jamhuri ya Korea Kusini. Hisia mseto zinaendelea kutolewa duniani baada ya ligi ya soka ya Ujerumani Bundesliga kuanza kuchezwa bila ya mashabiki uwanjani hapo Mei 16 na kuwa ligi ya kwanza barani Ulaya kuendelea kuchezwa baada ya kusimama kwa sababu ya virusi vya korona. Moja ya michezo itakayopigwa katika siku ya kwanza ya ligi itakutanisha timu hasimu za Schalke na Borussia Dortmund. Mabingwa Bayern Munich ambao wana pointi 4 zaidi wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi watasafiri kwenda Union Berlin siku ya Jumapili. Timu nyingi mpaka sasa zina michezo 9 ya kucheza ambapo wiki ya mwisho ya msimu imepangwa kuwa ni Juni 27 na 28. Chama cha soka cha Ujerumani DFB kinaeleza kuwa ligi itafunguliwa chini ya sheria kali za kiafya ambazo zinawapiga marufuku mashabiki kufika uwanjani na wachezaji wote kupimwa COVID-19. Takriban watu 300 ikijumuisha wachezaji, wafanyakazi na maafisa watakuwa ndani ama nje ya uwanja wakati michezo ikifanyika. Ligi hiyo ilikuwa imesimama toka Machi 13 na timu zilirejea kwenye mazoezi katikati ya mwezi Aprili kwa wachezaji wakifanya mazoezi kwa makundi. Na mchezaji wa kimataifa wa soka wa Ivory Coast Yaya Toure anamuunga mkono mchezaji mwenzake wa kimataifa kutoka taifa hilo Didier Drogba ambaye anagombania wadhifa wa shirikisho la soka nchini Ivory Coast FIFA. Toure amesema kwamba ni muda mwafaka kuleta mabadiliko na usasa katika shirikisho hilo. Amesema kuwa anapomuunga mkono Drogba anamaanisha kwamba ni wasaa mzuri kwa nchi kuwa na rais ambaye ni mchezaji wa zamani ambaye pia amefanyia makubwa bara la Afrika. Drogba alitumikia nchi yake mara 105 na alitangaza nia yake ya kugombea urais wa shirikisho la soka mwezi Septemba mwaka jana. Hata hivyo, kutokana na uwepo wa janga la virusi vya korona, hakuna tarehe iliyopangwa ya kufanyika kwa uchaguzi wa shirikisho hilo. Nahodha huyo wa zamani wa Ivory Coast anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa rais wa sasa Sory Diabate na makamu wake wa rais Idris Diallo. Ni hayo tu katika habari za michezo kutoka hapa Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Hadi hapo ndiyo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tukutakie usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.